Tubebe zile situation ya 1v1 ambazo Dube kakutana nazo almost tatu, anashindwa kuscore goli, lakini pia situation kama hizo hizo alikutana nazo Maxi Mpia Nzengeli, na sio mara ya kwanza. Nadhani ni mara ya pili au ya tatu situation 1v1 Maxi anaenda kukosa, anapiga nje. Kwa hiyo Dube anastahili kulaumiwa kutokana na zile nafasi ambazo alizipata mchezaji kariba kama yeye. Unajua kuna kipindi Mayele alikuwa anacheza Yanga, mimi nikawa naona ya aina ya magoli ambayo anafunga, nikasema anawatia mastreka ambao wanakuja kwenye jukumu ambalo ni zito sana, ambalo atashindwa kulitimiza, kwa sababu Mayele kwenye engo ambayo ni ngumu, ambayo wewe ufikiri kama anaweza kuamua pale ndo anaamua. Lakini jana Dube engo ambayo unafikiria kabisa hapa ni linaenda kuwa goli direct 100% anakosa. Ndio kitu ambacho kinawapa stress.
Lakini mashabiki wa Yanga Ibra, ndo walikuwa wanamuimba Dube siku za nyuma, Dube Dube baada ya kufanya vizuri.
Of course ndo mpira, yani mpira ndo ulivyo.
Sasa mchezaji akiwa kwenye wakati mzuri, kwa nini mnamsifia?
Yani mpira ukiwa kwenye wakati mzuri tunakusifu.
Alafu akiwa na wakati mbaya
Yani mpira ndo ulivyo.
Ukweli ni kwamba Dube ana faida kubwa sana sio kwenye kufunga. Makocha wengi wanapenda kumtumia Dube. Of course yeye ni jukumu lake ni kufunga.
Yule ni mshambuliaji uswege.
Lakini Of course jukumu lake ni
Yani yule sio kiungo mshambuliaji. Yani otherwise kama anaamua hivyo, Okello aanzie nje, yeye acheze namba 10 ili kuwe na mshambuliaji wa kati, kwa sababu ukiwa kwenye eneo la mshambuliaji wa kati then inapatikana nafasi kama zile 1v1 situation, ule mpira anapiga nje, Mgore tayari kameshaacha goli, lakini mpira wa pili ambao anaenda kucheza unamgonga goalkeeper, alikuwa na uwezo wa kuscore, ukapigwa mpira wa tatu, anaruka gol, anaruka kichwa, amefunga macho, mpira unaenda nje ya lango.
tunasema jukumu lake ni kufunga.
Kwa hiyo.
Zile nafasi mimi nitakulaumu wewe kama mshambuliaji wa kati kutokana na kukosa.